Mungu akubariki tena ndugu mtazamaji. Kaa kabisa mkao mzuri sana wewe ambao unanitazama Marekani, Ulaya, South Africa, Kenya, Congo, Tanzania, popote hapo, mkono wa Bwana uko juu yako siku ya leo. Tena nina ujumbe mzuri sana. Nimekuwa nikifundisha kuhusu watu mbalimbali ambao wameandikwa kwenye Biblia. Nimefundisha masomo juu ya maisha ya Daudi, nimefundisha masomo juu ya maisha ya Yusufu, masomo juu ya maisha ya Ibrahimu, juu ya maisha ya Mariamu mama wa Yesu, watu wengi sana. Na leo tena nataka nikufundishe masomo matano juu ya maisha ya Sulemani. Sulemani ambaye alikuwa mtoto mwana wa Daudi, mfalme wa tatu wa Israeli. Sulemani ambaye aliandika kitabu cha Mithali, kitabu ambacho kimeficha, yani kitabu, yani ambacho ni kitabu cha ujuzi, ni kitabu cha maarifa, ni kitabu cha hekima. Sulemani. Nataka nikufundishe leo mambo machache matano juu ya maisha yake. Sulemani wakati amekuwa mfalme, Mungu akamuuliza, akamwambia niombe chochote unachotaka. Mimi najiulizaga kwamba yani nikikutane kwa mfano na Trump, sababu ndo rais wa taifa kubwa duniani lenye uwezo mkubwa. Sasa aniulize kwamba we mtumishi wa Mungu Bienve, niambie chochote unachotaka nikutendee mimi. Ay. Yaani nitakuwa na listi ndefu sana, nitaanza kutaja nini, nyumba, gari, ndege, kanisa kubwa, vyombo, yani listi kubwa sana. Sulemani sasa amepewa hiyo nafasi na Mungu kwamba niombe chochote unachotaka, niombe nitakupa. Sulemani hakuhangaika, Mungu sasa ngoja nikafikirie kwanza niandike list. Akasema Mungu nipe hekima. Na hiyo hekima nikwambie, acha siku ya leo uweze kufaidi hekima ya Sulemani. Mambo matano juu ya hii hekima ambayo Mungu alimjalia Sulemani. Ngoja tusome kwenye Biblia katika kitabu cha Mithali sura yake ya 16 mstari wa kwanza. Ngoja nisome Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Amen. Jambo la kwanza, somo la kwanza katika maisha ya Sulemani ni kwamba alijiacha chini ya uongozi wa Mungu. Hakutaka yeye mwenyewe aongoze maisha yake. Hakutaka akili zake aongoze hilo taifa au majukumu ambayo alikuwa amepewa. Hakutaka kwamba ayatekeleze kwa akili zake, kwa experience yake, sababu ameona kwa baba yake namna ambavyo alikuwa anaongoza. Hakutaka, sababu inawezekana amesoma chuo kikuu, amesoma administration, amesoma sheria. Hakutaka kwamba yeye aongoze kufuatana na akili zake. Akataka ajiachie chini ya uongozi wa Mungu. Mungu ndio aongoze hilo taifa, Mungu amtumie yeye kufuatana na anavyotaka yeye. Bwana sifiwe. Sulemani alielewa kwamba kuna possibility nyingi kwa mwanadamu. Kuna njia nyingi ambazo mwanadamu anaweza kazifata, lakini kuna njia moja tu ambayo inaweza ikakufikisha kwenye hatima yako. Kuna direction nyingi sana ambazo unaweza ukafata. Kuna njia 1, 2, 3, 4, 5, zote zinapitika, lakini ni moja tu ambayo itakufikisha kwenye hatima yako. Na hiyo njia inategemea na uongozi wa Mungu katika maisha yako, inategemea na namna ambavyo unajiachia. Yani jawabu la ulimi wako linatoka kwako, lakini yani kulitimiliza linategemea na Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna kitabu cha mwandishi mmoja anaitwa Landy Stanley. Anaandika kwamba direction ya mtu inaonyesha destination yake. Yaani unaweza kaenda njia ukafikiria kwamba ni nzuri sana, ni nzuri sana, unaona kabisa ni nzuri ina lami, lakini mwisho wake inakupoteza. Lakini unaweza ukapita njia moja ambayo unaona ni nyembamba, ina mashimo, ina vikwazo, ina nini, lakini ndio ikakufikisha kwenye destination yako nzuri. Nataka nikuambie kwamba Sulemani anakufundisha kwamba usifuate vitu kwamba unaangalia hapa ndo panafurahiwa sana, hapa ndo watu wanashangilia sana, ukakumbatia.
Kumbatia hicho, kumbatia mapenzi ya Mungu ndio itimie, uongoze mahali ambapo Mungu amekuweka. Ambia Mungu kwamba Mungu, hii nafasi umenipa, hii ndoa umenipa, hii kazi umenipa, Mungu niwezeshe niwe na mwisho mzuri. Hekima yako ndio iniongoze, nisiende kwa akili zangu, nisiende kwa uzoefu wangu, lakini niende kufuatana na uongozi wako. Haleluya. Jambo la pili, ngoja tusome tena Mithali ya sura yake ya 12 mstari wa 18. Jambo la pili ambalo Sulemani anatufundisha hekima, jua kuzuia ulimi wako. Ulimi unaonena ovyo ni upanga, ni moto, ni bunduki, ni bomu ya kuharibu. Lakini ulimi unaonena maneno mazuri ni afya. Sulemani anatufundisha kwamba linda sana ulimi wako. Ulimi ni kitu kidogo, lakini ina uwezo wa kubomoa na pia una uwezo wa kujenga. Ulimi ni kitu kidogo, una uwezo wa kuleta vita na una uwezo wa kuleta amani. Ulimi ni kitu kidogo, una uwezo wa kukufungulia milango ya baraka na fursa, na una uwezo wa kufunga milango yako. Ulimi ni kitu kidogo, una uwezo ya kuharibu maisha yako mazima na ukajuta mpaka siku unakufa. Ulimi. Kwa hiyo jifunze kutumia ulimi wako vizuri. Jifunze kutumia ulimi wako vizuri. Ongea maneno. Na kuna mtu mwandishi mmoja niliona juzi ameandika, rafiki yangu mmoja ameandika, anasema ukimya ni bora kuliko maneno ambayo hayana maana, kuliko maneno ya kubomoa. Ukimya ni bora. Kwa hiyo angalia sana ulimi wako, maneno yako. Tafakari neno lolote kabla hujatoa kwenye, hujatamka neno lolote, litafakari kwanza, sababu ulimi wako unaweza ukabomoa. Bwana sifiwe sana. Ulimi wako, linda sana ulimi wako. Nena maneno ya kujenga, nena maneno ya baraka, nena maneno ya hekima. Wewe ni mzazi, nena maneno ya baraka kwa watoto wako. Wewe ni kiongozi, nena maneno ya baraka kwa ajili ya watu ambao wako chini yako. Popote hapo ulipo, usiwe tu, usitumie uhuru wa kuongea, usitumie uhuru vibaya. Kwa hiyo unaweza ukaongea chochote. Wanasiasa, tumieni uhuru wenu vizuri. Ongeeni maneno ya kujenga, maneno ya kuimarisha amani, maneno ya kuleta maendeleo, ndio ya kuongea, sio oh my God. Mungu akusaidie wewe unayenitazama na kunisikiliza, ya kwamba maneno yako usije ukaharibu kupitia tu maneno yako, ulimi wako. Mfalme Sulemani, hekima inatufundisha hicho kitu kwamba ulimi ni kitu kidogo sana, lakini kina uwezo mkubwa sana. Jambo la tatu, tusome katika Mithali tena 13 mstari wake wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upotovu ataumia. Amen. Jambo la tatu ni kwamba chagua vizuri marafiki. Chagua vizuri nani unatembea naye, nani unapatana naye. Nimesema tena kwenye somo lingine kwamba nionyeshe nani rafiki yako. Watu watano ambao ni watu wako wa karibu sana, mimi nitakwambia wewe ni nani. Unatembea na huyu na huyu na huyu na watu watano ambao ni watu wako wa karibu sana, utajulikana wewe ni nani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ukitembea na watu wapumbavu na wewe utakuwa mpumbavu. Ukitembea na watu wa hekima na wewe utapata hekima. Kwa hiyo Mfalme Sulemani anatufundisha kwamba tujue nani tunatembea naye, tujue nani tunaweza tukashirikiana naye, tujue nani tunaweza tukafanya nao urafiki, nani unaweza ukashikamana naye, sababu sio kila mtu, hata kama mnajuana, hata kama ni ndugu, lakini sio kila mtu ambaye unatakiwa umkumbatie. Kumbatia, jipatanishe na watu Ambao watakusaidia kufika kwenye hatima yako. Jipatanishe na watu ambao watakusaidia kutimiza ile kusudi la Mungu katika maisha yako. Wewe ni mhubiri, jipatanishe na wahubiri ambao wana roho wa Mungu, ambao wana nguvu za Mungu. Wewe unataka kuwa mwimbaji, unataka kuwa mwanamuziki mzuri, jipatanishe na wale ambao wamefanikiwa. Unataka kufanya biashara, jipatanishe na wafanyabiashara ambao wamefanya biashara vikubwa. Unataka kuishi vizuri kwenye ndoa yako, acha umbea, acha kuongea ongea vibaya, acha kupiga story na watu ambao wamesha divorce, wameshaachana, ndoa zao zimeshavunjika. Sasa ndo unaenda kukumbatia, ndo unaenda kupatana patana nao, utavunja. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake. Na utabomoa nyumba yako mwenyewe kwa mikono yako wakati unaenda kukumbatia kumbatia watu ambao nyumba umeshawashinda, wewe umeshindwa kuvumilia ya kwako, unaenda kukumbatia wale ambao wameshashindwa, utabomoa, utavunja unyumba wako. Bwana sifiwe sana. Siku ya leo ninakuombea kwamba Mungu akusaidie, watu ambao watawasogeza karibu yako wawe watu ambao watakufikisha, watakusaidia kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Watu rafiki zako wawe marafiki ambao watakupeleka kwenye hatima yako, wasiwe watu ambao watakubomoa, wasiwe watu wa kukupeleka kwenye umbea, kunywa mapombe, kuharibu watoto, marafiki zenu. Nyewe vijana, jueni kuchagua marafiki ambao watakusaidia kuendelea katika maisha yako. Hilo ni somo kubwa sana ambayo Mfalme Sulemani hekima imetufundisha siku ya leo. Jambo la kufuata tusome katika kitabu cha Mithali 20, Mithali sura yake ya 20 mstari wa 13. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Amen. Penda kazi. Penda kazi. Kazi. Sulemani anatufundisha kufanya kazi. Ukipenda usingizi utakuwa maskini. Ukipenda kulalalala utakuwa maskini. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mungu mwenyewe aliagiza Adamu kwamba fanya, akamweka kwenye shamba ukalime, ukatunze. Hakumweka pale tu relax, alimweka atunze, afanye kazi. Unataka kubarikiwa, unataka pesa, fanya kazi. Unataka kitu chochote unachokihitaji utakipata kwenye matunda ya kazi yako. Unataka gari, fanya kazi, utapata gari unayohitaji. Unataka nini? Chochote. Wewe ni mwanafunzi, hiyo ndio kazi yako. Soma, kuwa serious na shule. Wewe mtoto, naongea na vijana mnaosoma, kuweni serious na shule, sababu ndio kazi yako unaofanya kwa sasa hivi, ndio unaandaa kesho yako. Fanya hicho kitu, fanya kwa nguvu zako, fanya kwa bidii, soma kwa bidii, sababu kesho yako ina depend na hicho unachokifanya. Mtu mwenye kupenda usingizi, yaani unapigia mtu simu saa 2, mwanaume analala. Vipi? Ndo naamka saa hii saa 2. Wakati wengine wameamka saa 10. Yaani yeye amesha, nikwambie, katika kuamka asubuhi sana unatangulia siku. Unatangulia siku. Yaani wewe umeshasoma mazingira ya siku kabla wengine hawajaisoma, unaitangulia. Kwa hiyo jifunze kuamka asubuhi mapema, alfajiri amka. Hata kama una kazi, hata kama hujui unaenda wapi, lakini amka. Ni kanuni ya wafanyakazi, ni kanuni ya watu wenye bidii, ni kanuni ya watu ambao watafanikiwa. Kuamka ni kitu cha kwanza, kuamka asubuhi. Mtu amekaa tu kijiweni, yuko pale, yuko pale, akikuona unapita, mzee na shida. Una shida wakati una nguvu, una mikono, una miguu, una kinywa, una nguvu ya kufanya kazi, ya kubeba mzigo na ukapata unasema una shida. Sasa huyu kiwete atasemaje? Mungu akusaidie wewe mvivu, ushindwe kabisa na utoke kwenye hiyo roho ya umaskini. Ni umaskini, uvivu ni yani uvivu ni ndo umaskini. Ukitaka umaskini utoke kwenye maisha yako, amka asubuhi, kafanye kazi. Kazi yoyote, hakuna kazi mbaya. Kazi yoyote inaleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Mithali sura ya 11 mstari wa 24. Sulemani anatufundisha ukarimu, kwamba wewe ambaye unafikiri unawekeza sana, ujue kwamba unapoteza. Na ule ambaye anatawanya sana, anatoa sana, ndo unawekeza ili uje kuvuna baadaye kwa wingi. Ukarimu. Usiwe mchoyo ndugu yangu, usiwe mchoyo kwa kile ambacho Mungu amekujalia. Kumbuka pia wale ambao ni wahitaji, kumbuka wale ambao hawajiwezi, Kumbuka wagonjwa, kumbuka watu wenye mahitaji mbalimbali. Kuna majirani zako ambao wengine ni wagonjwa, wengine wana shida, wengine wanakosa hata, yani wanalala na njaa, wewe unatupa vyakula kwako. Ujue kwamba Mungu hadhihakiwi, ni dhambi mbele za uso wa Bwana. Jua kushiriki kile ambacho Mungu amekupa na wale ambao wanahitaji. Kutoa sio kwamba ndio uwe navyo vingi sana. Kutoa ni moyo. Kwa hiyo kuwa na moyo wa kutoa. Shiriki. Biblia inasema ukiwa na nguo mbili, jirani yako hana, mpe moja. We sasa unatupa na nguo hauna kwa, yani kabati imejaa, hauna, haujui hata hesabu, haujui hesabu, lakini jirani zako wanakosa mavazi, wafungwa wanakosa mavazi, kuna mayatima wako kwenye vituo vya yatima hawana msaada wowote, wakati una uwezo wa kufanya kitu. Mfalme Sulemani anatufundisha, hekima inatufundisha kwamba tujue tuwe na ukarimu, tushiriki baraka zetu na wale ambao wanahitaji. Nikwambie, Biblia inasema kwamba yule ambaye anakusanya sana anapoteza, lakini yule ambaye anatapanya sana ndo anafanikiwa zaidi. Kuna furaha katika kutoa, kuna heri katika kutoa kuliko kupokea. Wewe ambaye unapokea ujue kwamba unakuwa na nguvu juu ya yule ambaye unayempa. Kwa hiyo ukitaka uwe na nguvu, ukitaka uwe na nafasi, ukitaka uwe mtu wa baraka, watu wakufurahie, wewe jua tu kuwapa, wewe jua kuwatendea matendo mema, jua kuwabariki, jua kuwatunza, jua kushughulikia mahitaji ya watu wengine. Haleluya.